Na Kalonzo huenda akasapotiwa na hii, unajua hii ODM, mimi najua watu wanasema iko kwa serikali na ODM haiko kwa serikali. Kuna mtu fulani tu yuko kwa serikali lakini amebandika picha ya watu hapa mbele. Ndio maana unaona ODM wanaongea lugha mbili, na kwa almost one year hakuna mtu amefutwa kwa chama. Si nani alileta shida kidogo tu huu Ababu Namwamba aliona maajabu. Sasa Sifuna ni nani? Analipwa na chama, chama ndiyo imemweka kwa Senate, chama ndiyo imemfanyia na Raila ndiye amemtoa, alafu leo anapinga Raila, alafu mnatuambia ati Sifuna anaongea kitu yenye inatoka kwa akili yake. Sifuna ana power hiyo. Angekuwa anaongea akili yake sasa angekuwa yuko mtu wa kawaida ama alikuwa pale, angekuwa pale tu. So mimi nasema hivi, United Opposition, Kalonzo atoke pale, na kama atakaa pale this time tena atapelekwa kule kule, atakuwa nyuma ya mtu, na mimi itakuwa tena aibu sana. Unajua Kalonzo, mimi huwa nasikia sababu mimi aliingia kwa serikali kama sijazaliwa. Nasikia Kalonzo amekaa kwa serikali more than 35 years, na Gachagua ameenda one term ubunge, alafu akaja deputy wa rais, na sasa Gachagua ako na nguvu kuliko Kalonzo. So Kalonzo kuna kitu anakosa politically. Kalonzo ni lawyer. Awachane na hii maneno ya hii nini kuzunguka zunguka ati Central ati wanaitana cousins. My friend, wale wajui mambo ya cousins wakiona pesa hata kama we ni nani. Na hii urais mtu anasema ako na watu milioni 8 alafu wewe uko na milioni 4 alafu wakae nyuma yako. Na hakuna, unajua watu wanasema ati Gachagua hawezi simama. Hakuna kitu inazuia Gachagua kusimama because all cases are still active. Na hii Kenya kuna sheria inasema not guilty until proven sijui what. So Gachagua atasimama na DCP, atawania urais. Na kama Kalonzo is still willing kukaa nyuma ya watu ambaye pale kuna wanaume kama watatu, kuna Natembeya, kuna Matiang'i na kuna mtu hapa ambao huenda ile kitu alifanyiwa huku Azimio atafanyiwa kule pia. So it's high time Kalonzo achukue hiyo opportunity ya ODM yenye kuna watu nasikia wanasema ati Kalonzo akija hapa Mombasa wataenda DCP. My friend, amjui hiyo DCP maana yake ni nini. So Kalonzo akuje hapa aongee na Raila. Raila mimi najua hata simama, na akisimama opportunity hiyo hakuna. Hii Kalonzo, huyu Kalonzo ndiye anaweza inua tena Azimio. Hiyo ndio maoni yangu.